Hello guys, this is CJ Music Caleb Julius. We are back again with another video tutorial. Yeah, and today tunaenda kucover wimbo huu ambao umefanyika kwenye ufunguo wa B. The major scale of B, we have B as your 1, this is your 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1. Sawa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, kurudi namba 1. So wimbo huu ni wa Agape Gospel Band wakiwa wamemshirikisha Rehema Simfukwe. Yeah. So let's start with the introduction part. Okay, so the intro goes like this. So tuna
Wapi vigelegele?
sawa. Okay. So let's look the introduction part. So we have the solo guitar part hapo mwanzoni kabisa. Inarudia 2 times. So hiyo progression hapo ni 1 kwenda 5, then kwenda 4, kurudi 5. So then sawa, the second time wakishafanya hiyo melody ya tararara, inahamia 6 ambayo ni A flat minor. Sawa, so 6 alafu inaenda 2 major ambayo ni C sharp major. So unaweza ukafanya sasa C sharp kwenye inversion yoyote, alafu tena inarudi 6 tena ambayo ni A flat minor, alafu una hit 4 ambayo oh, sorry, ambayo ni E major. Sawa, so 1 2 alafu 4, sawa, 4 alafu unafanya sawa. So kuna hiyo parararura ambayo ni 2 1 7 5 6, so alafu tara ambayo ni 2 3 4, sawa, ambayo ni E major. So ile mara ya pili da, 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 da. Then da, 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 then 4 jibu maombi kurudi 1, sawa, narudi 1 amejibu mao. So hiyo parararura para jibu maombi, then 5 amejibu kwa 6 Bwana amejibu haja ya moyo, jamani Yesu amefanya. So parararura para me maombi. So wanaanzia kuimbia kwenye hiyo 4 parararura parara amejibu maombi. Okay, let's play with the music I guess, ili iwe rahisi kuona hiyo inavyoingia hapo. So we have so 5 4 5, sorry 4 then 5 pararara 6 2 6 4 kurudi 1 kwenda 5. Sawa, so progression ndio hiyo. Okay, inaanzia hapo kwenye 4. Amejibu maombi, kurudi 1 then 5. Amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo, jamani Yesu ame. So 4 yangu naweza nikaishika hivi. So right hand yangu imeshika hizi noti mbili, dole gumba, then so amejibu ma, rudi 1 ambayo ni sus chord. Then 5 amejibu F sharp, amejibu kwa wakati. So these are the very basic chords ambayo ni 6 naenda 6 then 4 amejibu haja ya moyo, jamani Yesu amefanya. So I can give you this. So unaweza ukaanzia hapo 4 amejibu maombi. Sasa kuna hizo nafanya inversions kwa kufanya arpeggios kwenda 5 B B B kwenda F sharp, then naweza kufanya sasa nakupa vitu kama hivyo ili vikusaidie kwenye matamshi yako. So amejibu maombi, unaona kama unafanya pa, lakini ni ile ile idea ya inversions. Amejibu kwa wakati bwa. So ukishaenda 5 amejibu kwa, naweza kufanya hiyo kwenye 6 6 ambayo ni A flat minor, alafu right hand naigeuza inakuwa ni kwa sababu melody, so F sharp, alafu tena A flat minor, alafu tena F sharp kwenda 4. So amejibu maombi, amejibu kwa wakati. Sasa kwenye hii F sharp unaweza ukaenda 3 huku left hand. So amejibu haja ya. Sasa umeona hizo kwenda 5 unaifanyia page ile 1 B ikiwa kwenye inversion. Amejibu kwa wakati Bwana, amejibu. Unaona melodies, jamani Yesu amefa. Sasa kwenye 6 na hit 1 6, I mean 1 5 half 6, naweza nikafanya hivyo pia 6. Sasa hizi ni inversions tu, sawa. Ngoja ni play na wimbo wenyewe ili upate hizo rhythms. So
Amejibu maombi, huyu Yesu amejibu haja ya moyo.
sawa.
Amejibu maombi.
Sasa unaweza ukagundua kwamba kuna vitu ninavyovifanya kama off timing. Amejibu haja ya moyo. Sasa amefa. Sawa. Hizo ni inversions za hizi major triad. That's why it's very important kujua major triad zako zote za kwenye hii key B, kwenye ile major scale. Ujue 1 ni hivi na inversion zake, 2 ni hivi na inversion zake, 3 ni hivi na inversion zake, 4 ni hivyo na inversion zake, sawa, ili kusaidie Sawa, amejibu. Sasa kuna technique nyingine hapo ya arpeggios pamoja na melodies, lakini pia grace notes. Hiyo yote ina combine hiyo touch yangu. Sawa. Nafanya kweli A flat, lakini nafanya amejibu haja ya moyo. Sawa? Yeah, unaweza ukaona usifanye hivyo muda wote, lakini ukawa una block hizo chord. Hebu tuendelee mbele kwenye kipande kinachofuata kutokea hapo. So kwenye mziki, sawa,
Sijakuona bado, sijakuona. Twende.
kuna hicho kipande cha mziki ta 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 ta. Very simple stuff. 4 4 4 4 4 4 2 kwenda 3, alafu 5 6 7 7 6. Sasa pa da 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 6 yako unaweza ukaiaccompany ile A flat minor. Then inarudia tena ta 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 ta. Mtu wa gitaa solo anafanya hivyo. Then ta da da pa do. Then inaendelea progression kawaida, 4 kurudi 1 then 5. So hiyo progression ndio hivyo hivyo, alafu inaingia, nadhani kuna kipande hicho sio ni haya kusema kwamba amefanya, then inarudi 1, umetenda, umefanya. Sawa, ni vile vile kama zile za mwanzo, lakini nataka tuangalie kuna hii second part ambayo wanarudia tena ta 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 ta, alafu wanafanya pododa para, wanarudi kama intro, sawa, ili kuhama sasa kwenda kwenye 7 nadhani kitu kama hicho.
Tucheze.
Okay, hapa pa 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 pa.
Twende. Wapi yo?
So inaendelea 4 then kama intro
Wewe. Wapi vigelegele?
6 4 then
Oh, mimi ni kinare. Mimi ni kinare. Mimi ni kinare. Yeah, mimi ni kinare. Mimi ni kinare. Mimi ni kinare. Oh, mimi ni wajue. Mimi ni wajue. Ah, mimi ni wajue. Oh, mimi ni wajue. Mimi ni wajue. Mimi ni wajue.
I was carried away kidogo, sawa. So nimepitiwa kidogo na mwendo. Okay. So yeah, umeona hapo. Kwa hiyo wanarudia tena kama intro pang tam. Then 6 again, pang 4, then ta da da do dam. This time around wanafanya ta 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 da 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 ta. So 4 4 3 3 2 1. Oh, sorry. Then inaanza mimi ni kinare kinare kinare. So progression ile ile 6, nimeitwa kuangaza purudaruda purudaruda.
Ngoja nikupe hiyo. Sasa hizi nafanya ni pentatonic ya B. So harmony yake ya 5 na 1, 2 na 6, tarara, 1 na 3. So parara, sawa. So nafanya 1, so sawa. The second time naenda 4 ambayo ni E. So tara kwenda 5. So nikishatoka 4 naweza kufanya tururarurarura kwenda 5. So tara 4. So the second time tururarurarura turu kwenda 5. Sasa kuna muda na change kutokana na rhythm ya mimi mwenyewe. Alafu kuna kitu kingine nilikuwa nafanya kitu kama hicho. Let me see, let me remember. Nilikuwa I don't know. Unaweza ukafanya hiyo rhythm. Sawa, so 6 6 5 na interchange between A flat minor na F sharp major. 4 5. Sasa left hand yangu inaibia hizo. Kama mtu wa first kwenye kinanda unaweza usifanye vitu vingi sana ikishafika hiyo segment ya mwendo. So yeah, unaweza ukafanyia kwenye hiyo octave au hiyo octave ya chini. So let me play with the song alafu tumalizie. So
Mimi ni kinara yo yo, kinara, mimi ni kinara. Oh, nimeinuliwa juu, nimeinuliwa, mimi ni wa juu. Sema mimi ni wa juu, sema mimi ni wa juu, ah, mimi ni wa juu. Hey! Ah, twende, twende, ah, twende.
sawa.
Yesu ameniinua, Yesu ameniinua,
Okay.
Yesu.
Sawa. Unaweza ukacheza nayo kwa namna yoyote unavyojua. Ni wewe tu. Ni wewe tu, yani unaweza ukachange hizo rhythms ukafanya hiyo pentatonic kama kwenda 5 na vitu kama hivyo. So God bless you guys. I hope kuna vitu vingi umejifunza through this tutorial. Yeah. This is CJ Music. Usiache kusubscribe this account and yes, endelea ku request many tutorials ili niendelee kufanya a lot of stuff kupitia this channel. And yeah, I'll see you guys kwenye vipindi vinavyokuja. God bless you.